Wewe
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki: ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Karibu sana mdau wangu mkubwa sana kwenye kipindi hiki cha Love Point. Kipindi hiki kinakuja kwako kila Ijumaa hapa hapa Global TV. Mtayarishaji ni Joseph Shalua na hii sauti ambayo unaisikia ni ya Anna Mbawala. Lakini leo nataka tujadili jambo la msingi sana, hasa kwa wale ambao wako katika uhusiano. Iwe uhusiano ule wa muda mfupi, uhusiano wa muda mrefu, lakini hiki ambacho nataka tukijadili leo au nataka nikuelimishe leo, nadhani kitakuwa ni msingi imara zaidi kwako wewe ambaye utafuatilia. Nataka tujadili mada ambayo itaimarisha lakini pia kukuelimisha katika mahusiano yako wewe na mwenzi wako. Yajue mazoea mabaya kwenye uhusiano wako. Kuna mtu anaweza akajiuliza ni vitu gani vinaweza vikawa mazoea mabaya mpaka vikaharibu mahusiano yangu au vikaharibu amani ya uhusiano wangu. Vipo vingi, lakini leo ni cha muhimu zaidi. Unajua, katika zama hizi za sayansi na teknolojia uzungu umekuwa mwingi sana. Kutokana na hili, wapenzi hudanganyana kwa kuiga tabia za watu wa magharibi, kwa kufanya mambo yaliyo kinyume kabisa na desturi zetu za Kitanzania. Nikisema desturi zetu za Kitanzania, naamini wengi mtakuwa mnaelewa namaanisha vitu gani. Kuna vitu ambavyo ukivifanya mtu anaelewa kwamba hizi ni desturi zetu, lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya katika mahusiano mtu anajua huyu ameiga, ambavyo kimsingi sio vitu vizuri na wala havifai kabisa katika jamii yetu ya Kitanzania. Unajua, kuna baadhi ya vijana wamejikuta wakidanganyika, umeona, na kuingia kwenye mazoea yasiyofaa kabisa ambayo baadaye husababisha madhara makubwa sana. Si madhara tu katika mahusiano, si madhara tu katika kuliacha lile penzi, au si jambo la kukufanya wewe ukaachanishwa na mpenzi wako. Kinyume na maumbile. Mchezo huu umeingia kwa kasi sana kwenye jamii yetu, lakini waanzilishi wakuu wa ujinga huu ni wanaume. Yaani kiukweli baadhi ya wanawake wamejikuta kwenye wakati mgumu sana kwenye mapenzi baada tu ya baadhi ya wanaume wa kileo kucharukia kuanza mapenzi kwa njia isiyokubalika. Nakumbuka kuna siku nilikutana na dada mmoja hivi, akaniambia kwamba yeye ana mpenzi wake, lakini mpenzi wake huyo ana marafiki zake. Akikaa na wale marafiki zake, marafiki zake wanamwambia namna ambavyo ya kufanya kitendo kinyume na maumbile ni raha zaidi ya kufanya kwa namna nyingine. Huyo mpenzi wake naye akawa anataka wafanye kama vile ambavyo akikaa na marafiki zake wanamuelezea. Unajua, kama sisi wadada ambavyo tunafika saluni, tunapiga story na wale wasusi au na watu ambao tunakutana nao, ndivyo hivyo hivyo ambavyo wanaume nao wakikutana katika kupiga story zao, kuongea maisha yao ya hapa na pale, na wenyewe wanakaa wanaongea. Unajua, sasa huyo mpenzi wake akawa amekaa na marafiki zake, au marafiki zake wakawa katika kupiga story za hapa na pale, marafiki zake wakamwambia kwamba yani kufanya kitendo hiki yani ni raha sana, yani unajisikia raha kuliko hata ukifanya vile ambavyo imeshazoeleka katika desturi yetu. Umeona? Kwa naye akajikuta yule kaka akawa anatamani kwamba kufanya na yule mpenzi wake ambaye yuko naye. Sasa yule dada alivyonieleza nikasema oh my god, yani wakati mwingine makundi au watu ambao tunakuwa nao wanaweza kutubadilisha akili yetu kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano huyu kaka ameweza kubadilisha akili yake kwa ajili tu ya wale watu ambao wamekaa naye, wale watu ambao wanapiga nao story, akajikuta naye akatamani kufanya kile kitu ambacho wenzie wanakifanya. Unaona, ipo mifano mingi, lakini yupo dada mmoja nakumbuka aliwasiliana pia na mimi akaniambia kwamba anafanya mchezo huu kwa mwaka wa 3 sasa. Yani nakumbuka alivyoniambia, yani mpaka nikajikuta nimeishiwa nguvu. Unajua, yani unakutana na mtu anakuambia vitu ambavyo yani mpaka mwenyewe unaogopa. Miaka 3 seriously. Lakini ndo hivyo, tayari ameshakutana na kitu kama hicho, tayari ameshazoea hali hiyo. Na si kwamba wakati mwingine wanatamani kufanya, lakini wakati mwingine ni yale makundi wanayokuwa nayo, Mwisho wa siku anajikuta anaenda kumtamkia mtu ambaye yuko naye katika mahusiano. Unajua kuna athari nyingi sana ukifanya kitendo hicho kinyume na maumbile. Kwanza inakupasa ujue kwamba njia hiyo ni maalum kabisa kwa ajili ya kupitisha kinyesi tu na sio kitu kingine chochote. Mwanamke anaweza kupata magonjwa ya uambukizo ya njia ya haja kubwa. Unajua katika haja kubwa kuna mafuta, yale mafuta ni laini sana na yapo special kabisa kwa ajili ya haja kubwa. Kwa hiyo inapotokea anaingiliwa kinyume na maumbile na mwanaume, yale mafuta yanakuwa yanapotea. Yakipotea yale mafuta, manake anapata michubuko ambayo mwisho wa siku akiwa anajisaidia haja kubwa, ile haja kubwa itamuuma au mwisho wa siku lazima tukae chini tujifikirie kwamba kabla hiki ambacho sijaambiwa na marafiki zangu, kabla hizi story ambazo tumezipiga sijazifanya, hebu kaa chini jifikirie wewe kijana wa kiume kwamba nikienda kumfanyia kitu hiki girlfriend wangu au ni vipi athari zake zitakuwaje? Pata na nafasi kidogo tu ya kujihoji mwenyewe kwamba nikifanya hivi itakuwaje, na nijaribu kupata nafasi ya kujiuliza zaidi kabla ya kukifanya kile kitu ambacho unataka kukifanya, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Hebu ufike wakati sasa wa kuyatazama madhara haya kama somo. Lakini nikushauri kitu kimoja kwako wewe kijana wa kiume, binti wa kike ambaye hujawahi kabisa kufanya kitendo hiki, ondoa kabisa fikra hizo kichwani mwako. Ni bora kuachana na mwanaume anayelazimisha mchezo huo kuliko kuwa naye kwa kuogopa kukosa ndoa. Mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwako kamwe hawezi kukuambia kuhusiana na hili, hawezi kufanya kitendo kama hiki kwa sababu lazima akulinde, lazima akupende, lazima akuheshimu. Naamini umeweza kupata elimu kubwa kuhusiana na mazoea mabaya kwenye uhusiano. Mazoea yenyewe ndo kama hayo. Upo na boyfriend wako, boyfriend anataka mfanye kinyume na maumbile. Ni mazoea ambayo mwisho wa siku hamtafika popote pale, atakutumia na kukuacha. Umeelewa? Hakikisha kile ambacho unaambiwa unachanganya na akili zako, alafu unapata kitu kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Anna Mbawala, mtayarishaji kama ambavyo nimekujuza awali ni Joseph Shelua. Tukutane Ijumaa ijayo. Hii ni Love Point kutoka hapa Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.